Ndiyo matokeo ya mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha. Mvua iliyoanza kunyesha jana jioni na kuendelea hadi leo asubuhi. Wakazi wa mitaa mbalimbali hapa jijini wakiamkia hasara kubwa na ripoti kwamba watu wawili huenda walifariki katika mafuriko hayo. Mtu mmoja akiripotiwa kusombwa na maji hayo ya mafuriko katika kitongoji duni cha Mukuru. Wengi wa wakazi wa maeneo yaliyoathiriwa wasiweze hata kutoka manyumbani mwao kufuatia mafuriko yaliyozingira nyumba zao, magari yao yakiwa katika hatari ya kuharibika baada ya gharika kuendelea kuongezeka.
Na imeleta damage mingi kwa manyumba zetu. Waweza pata kama magari mingi hapa zimeharibika, vitu vya nyumba vile zilikuwa chini zimeharibika.
Mbali na uharibifu mkubwa wa mali, mafuriko haya yamewatatiza waendeshaji magari wengi, huku baadhi yao wakilaumu mfumo duni wa upitishaji maji taka kwa masaibu yao.
Ukiangalia ng'ambo ya pili kuna culvert ambapo maji inaweza kuteremka vizuri. Imejaa kwa sababu pia hata hii upande kulikuwa na moja na ilifungwa.
Iliwabidi waendeshaji magari kuwa waangalifu zaidi, kwani barabara nyingi hapa jijini zilikuwa zimefurika. Wenye biashara nao wasisazwe, kwani sehemu zao za biashara zilikuwa hazipitiki tena. Na kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua hii itaendelea kushuhudiwa kwa muda.
Siku 5 zijazo hivi ama mpaka kufikia tarehe 3 Januari, huenda tukapata mvua mpaka siku hiyo, hasa katika sehemu za kuanzia Nairobi kwenda kusini, Machakos.
Na hivyo basi kuzua hofu ya kutokea kwa maporomoko ya ardhi katika maeneo ya nyanda za juu.
Kwa hivyo watu wanastahili wawe na uangalifu mkubwa, sababu sehemu zilizo na mwinuko mkali huenda zikapata vitu kama hivyo.
Huku shirika la Msalaba Mwekundu likiwataka waendeshaji magari kuwa waangalifu zaidi. Janet Chapia, Citizen Nipashe.